Mtazamaji, kufuatia mwanaharakati Boniface Mwangi madai kwamba mauaji ya Tom Osinde huenda yalileta jina la maafisa wetu wa usalama katika sura mbaya ya taifa, mshauri wa Rais William Ruto wa uchumi Bwana David Ndii amejitokeza kujibu suala hilo. Kulingana na David Ndii, Boniface Mwangi anafaa kujitokeza wazi, kwani anaonekana kuwa na jambo ambalo Wakenya wa kawaida hawafahamu kutokana na kifo cha mwisho cha mfanyikazi wa zamani wa hazina Tom Osinde ambaye ametoweka kwa wiki 2 na kupatikana ametupwa mtoni na mwili wake umeweza kuoza. Kuja katika kaunti ya Migori mapema leo, kifo cha Tom Osinde kimezua hisia tofauti mtandaoni baada ya mfululizo wa mauaji na utupaji wa miili kwenye mito umekuwa ukipungua ikilinganishwa na miezi michache iliyopita, ambapo waathiriwa wa matukio sawa walikuwa wengi sana nchini. Hata hivyo, Boniface Mwangi anahakika kwamba vyombo vyetu vya usalama havitekelezei wajibu wao ipasavyo kiasi cha Wakenya kupoteza imani nao. Anataka uchunguzi kuhusu mauaji ya Tom Osinde uchukuliwe hatua za haraka na haki ifikishwe kwa marehemu. Nikiweza kurejelea maneno yake David Ndii kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, aliweza kumjibu Boniface Mwangi akisema, "Boniface, what do you know that rest of us don't?" Na ukiangalia hapo kupitia akaunti ya The People's Watchman yake Boniface Mwangi alinukuu na kusema, "The country was very insecure, the police changes and become killers instead of protectors of ordinary Kenyans." Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kulingana na ripoti hizi za hivi punde? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.